This is Kanoni the Great Media. Keep watching. Subscribe, like and comment.
Habari njema tena kwa Karim Mandonga, bondia kutoka Morogoro ambaye anaendelea kufanya vizuri kwenye tasnia ya ngumi hapa Tanzania, kuelekea katika pambano lake ambalo litafanyika huko Moshi tarehe 25 mwezi huu. Bondia Karim Mandonga ametunukiwa tuzo ya heshima, lakini pia bondia Karim Mandonga ametangaza na kutambulisha ngumi yake mpya, ngumi ambayo ameipa mbwembwe nyingi tena kupita maelezo. Bondia amesema ngumi hii ikikupiga lazima ufariki na ikikukosa lazima ugue, na jina la ngumi lenyewe ameita Mo Kanitangaze, yani ukipigwa lazima ukaitangaze. Amesema hayo leo wakati anapokea tuzo, akisimulia historia yake tangu ameanza game lake la ngumi, lakini pia vile ambavyo amepata mafanikio kwenye ngumi kabla ya kupewa tuzo hiyo ya heshima ambayo ameipata leo tarehe 12. Karim Mandonga amesema hayo wakati akitambulisha ngumi yake mpya ya Mo Kanitangaze. Nini kitafata? Je, atafanikisha? Je, atatimiza kile ambacho amekiongea au ni maneno yake yale na kile ambacho alikifanya Kenya alikiotea? Atafanya kweli kile ambacho amekiongea leo hapa au Mo Kanitangaza haitafanya vizuri? Tumezoea kusikia kile ambacho anakiongea kikifanya maajabu, lakini pia kile ambacho akikiongea Karim Mandonga obvious huwa kinakuwa na positive na mapokezi makubwa. Je, hii Mo Kanitangaze itapokelewaje na Watanzania? Bondia Karim Mandonga amezingua pale ambapo alivyokuwa akisimulia historia yake ya kuwa alivyoenda Kenya alifanya maajabu kwa bondia Wanyonyi. Baada ya kusema nchi ya Kenya, bondia Karim Mandonga yeye alikuwa akisema nchi ya Nairobi. Hiki ndicho ambacho kimefanya mashabiki lakini pia watu waliokuwa katika ukumbi huu ambao tuzo zilikuwa zikitolewa waangue kicheko, lakini yeye alikuwa akiamini wanamshabikia yeye, kumbe walikuwa wakicheka kile ambacho akikiongea. Huyo ndio Karim Mandonga, mtu ambaye haishiwi vituko kila kukicha. Jambo ambalo tutajiuliza ni kwamba huenda Karim Mandonga alikuwa akisema hivyo kwa makusudi ili kutengeneza tension ya kile ambacho kitaendelea kufanyika huko Moshi tarehe 25, au alikosea kwa makusudi au alikosea kwa bahati mbaya. Na tutaendelea kukupa update zote ambazo zinaendelea hapa hapa Kanoni the Great Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rajabu Kanoni, mpaka wakati mwingine.
This is Kanoni the Great Media. Keep watching. Subscribe, like and comment.